Sasa nimuulize nani mke wangu?
Sasa we mume wangu, we mwenyewe unajua
Maana sasa kama unanilaumu mimi, nimuulize nani?
sikulaumu, lakini sasa mume wangu ni kitu tu cha kuelewana tu kidogo.
Mimi si mume wako, kwa nini nisiangalie jikoni?
Sasa kama ni mume wangu ndio sasa ndio uanze kunipekua pekua namna hiyo jikoni.
Sasa nisiingie jikoni wakati vyakula nanunua mimi mke wangu. Unajua kuna vitu vingine, wewe nielewe kitu kimoja. Umeona bwana? Nisikilize, nisikilize. Nisikilize. Mimi na haki ya kuja jikoni kuangalia kitu gani vimebaki, vitu gani vimepungua. Umeelewa mke wangu? Na haki hiyo. Kwa sababu mchele nimenunua kilo 25. Hata wiki mbili hazijapita. Mke wangu, tuko mimi na wewe tu. Hakuna mtoto, hakuna mtu yoyote. Una kilo 25 kweli unamaliza kweli kweli kwenye wiki mbili? Hata kama unakula kilo moja moja, wiki mbili siku 14. Kile kilo 25, kwa nini mchele uishi?
Sasa
Na unajua kabisa mafuta yamepanda bei. Umeona bwana, bahati nzuri rafiki yangu katoka Singida Kidamankia ndo kaniletea zile lita 10. Hakuna.
ni kweli mume wangu, lakini unajua kabisa mimi mke wako muoga wa panya. Sasa nimefungwa hivi kidumu, nataka nimimine mwenye kidumu kidogo. Hii si ndio panya kanipitia hivi. Nimetoka nduki hivi ndio nikapiga teke ghafla wakati nakimbia sasa namkimbia panya.
Kwa hiyo umepiga teke wewe panya.
Yakamwagika. Mimi
Nitakushangaa lita 10 panya ipige teke kweli? Sikiliza kwa makini. Kuanzia tarehe ya leo ndani kule.
ndiyo mume wangu, ndiyo.
Nadhani umeviona nilivyokuwa naviingiza vitu.
Nimeona.
Mchele kilo 30, kuna vibiriti, kuna mafuta, kuna vitunguu, kuna karoti, kuna nyanya, mazagazaga yote na vitu vingine nimeweka kwenye friji.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Mke wangu tuko mimi na wewe tu. Hakuna mtoto hamna mtu mwingine. Na mimi mara nyingi mchana sili wala jioni sili.
Ndiyo.
Sasa vile vitu tunza. Mama, maisha magumu. Mimi ninaponunua vitu kuna kukosa na kupata. Kama nikikosa kesho tunakula nini? Na wasiwasi, kwa nini wewe sio muoga wa maisha mke wangu?
Ndavitunza.
Mbona zamani ulikuwa huko hivi mama? Shida nini mama?
Tunza mume wangu.
Hebu niambie, hebu ngoja kwanza. Niambie nini kinachokusibu? Niambie mke wangu, niambie ukweli kabisa. Nini kinachokusibu?
Yaani hamna hata kinachonisibu, ni vile tu, yani kwa mfano kama mafuta kama nilivyokuambia nilipiga teke bahati mbaya. Na kuhusu mchele ndio sasa hapa katikati ndio kulikuwa kuna kibirthday ndio yani tu kwanza mume wangu wakati umesafiri hivi ndio kulikuwa
Birthday? Birthday ya nani?
kilikuwa cha kwangu tu mimi mwenyewe.
Cha kwako wewe mwaka huu ushafanya, na maana wewe una birthday mara mbili kwenye mwaka. Mke wangu sikiliza nikwambie kitu kimoja. Nielewe.
Mume wangu, ngoja kwanza, ngoja nikwambie.
Sikiliza. Sikiliza. Unajua saa nyingine mke wangu unaweza kunipa mimi majukumu makubwa nikaona dunia ni chungu, kumbe ni wewe mwenyewe kutokupangilia. Mke wangu, muda mwingine sisi wanaume tunavonunua vitu tunavyoweka ndani vya akiba, sisi tunajua kabisa kuna kupata na kukosa.
Ndio.
Siku tukikosa mke wangu, wewe usipokula huwezi kunielewa.
Basi naomba nisamee mume wangu.
Utarudi nyumbani umekonda, wazazi wako utanielewaje mke wangu? Kwa hiyo uwe na huruma na mimi. Mimi ndo nahangaika mke wangu siku zote huko nyumbani. Mimi ndo nahangaika.
Nimekusikia mume wangu, nimekusikia mume wangu.
Umenielewa? Naumia.
Kilichoniponza mimi mchele kuisha haraka ni kwamba nimekunywa dawa za minyoo, kwa hiyo ulaji wangu umeongezeka.
Wewe.
Naanza kula kabla hujarudi, ndio maana.
Sikiliza, ukijisikia siku nyingine una minyoo, acha kula sana, tafuta dawa za hospitali utapona.
Basi mume wangu. Ndio sasa
Utavimbila utatoka kitumbo. Shauri yako nakwambia.
basi mume wangu, kazi njema.
Mimi naenda kazini. Haya.
Sasa mume wangu, kazi njema. Basi.
Tumemaliza mama.
Aya aya.
Mimi nipariki kitu gani bwana? Mimi nakwambia mke wangu imeshaisha, tumeongea imeisha, imeisha. Umeona bwana? Ila kuwa makini.
Na sasa mume wangu, ukiondoka na hasira riziki inapungua. We tabasamu tu, mambo ya mchele tuachane nayo.
Mambo ya viazi.
Tuachane nayo mume wangu.
Siwezi kuachana navyo kwa sababu mimi ndio ninanunua naweka humu stock ya mwezi. Umeona mama?
Kusikia. Nenda mume wangu, kapambane, mwanaume mapambano baba. Ndio maana unaona nyumba nyingi zinaendelea kwa sababu ya mapambano. Lakini wanaokupiga vita hawatakuweza mume wangu, kwanza umetoka ngelengele. Lakini sasa angejua mume wangu kwamba visu vinagonga kwenye mfupa. Cheupe wangu huyo. Cheupe dawa. Nimekupata kwa shida mie. Handsome wangu mwenyewe. Mume wangu we. Na ukiendelea kulalamika hivyo utalalamika.
Sheme wangu. Mbona unaongea mwenyewe? Sema dunia ndio ilivyo.
Nilikuwa naongea na mume wangu.
Sheme. Sheme.
Nini tena?
Unajua kuna watu wabaya.
Mko salama kwanza nyumbani nyie?
Hiyo ndo tatizo. Watoto wana njala, hapo mwenye nyumba muda wote yuko mlangoni.
Ananidai miezi 6, akikomba hata ya mwezi mmoja. Sheme napata wapi? Napata wapi? Kama na miziki ndio sheme.
Sasa.
Sio kipindi miziki nafanya vizuri. Sio shemeji mimi kwa kuja kuambika shida. Miziki sasa imegoma. Nimeenda kutafuta kazi ile ya kulala na viatu na pia umegoma. Unajua kazi ya kulala na viatu? Mlinzi. Hadi ya ulinzi na pia umekatala.
Sasa kwani wamekukataa?
Wamesema sijui afya sio nzuri. Wakasema akafupa menti zako. Nikamwambia mimi nimewaka hapa. Ndio na miziki nayo pia imegoma. Alafu kuna kazi nyingine mimi siwezi kufanya, mimi kwenye video shemeji. Sio mimi kwenye video.
Hilo ndio tatizo shemeji.
Kuna kipindi miziki yangu ilikuwa ikipigwa hivi, ikipita yeye. Pende mawingo saba saba sasa hivi inakwamisha.
Sikia, ngoja nikwambie kitu shemeji yangu.
Kuna kipindi unapata hata kazi hiyo unajua kabisa. Pale wenzangu wanapata 30 pale.
Sikia nikwambie kitu.
Lakini sasa mimi kwenye video.
Nisikilize sasa nikwambie kitu shemeji yangu. Kwanza mimi nawaonea huruma kwa sababu nyinyi ndio familia yangu ujue.
Kabisa kabisa.
Lakini ndio maana nilikwambia hata wakati ule.
Ngoja nilie kwanza, kapita mwenye nyumba. Mwenye nyumba kapita machoni. Sheme utaweza kuli hajapita hapa, kapita tu machoni kwangu mwenye nyumba. Sheme utaweza kunisaidia nikamupe huo mwezi mmoja tu. Na watoto wako wakale.
Ngoja nikwambie kwanza. Nisikilize nikwambie kitu. Mi kweli wale ni watoto wangu. Ndio maana nataka nimuombe mume wangu kipindi hiki ambacho huna kazi waje wakae hapa. Umeona? Lakini unatakiwa wewe ujishughulishe.
Sawa. Hiyo.
Wakati ukipata hela unampa mke wako ajishughulishe biashara ya aina yoyote ndogo ndogo, ili mradi tu iwe biashara halali. Umeelewa?
Ekewa.
Ili wewe unapokosa yeye amekusanya hata shilingi 200 300, watoto wanapata chakula. Sasa mnapodharau biashara ndogo ndogo, hapo ndipo mnapofeli. Kwa sababu mwisho wa siku mimi mtanisababishia matatizo. Mimi mwenyewe nimeolewa tu hapa. Natafutiwa tu, unaona?
Na mimi si ndio nimeoa kwenu.
Sasa mimi mume wangu hataki nifanye kazi, yeye hataki. Lakini mwenyewe natamani nijishughulishe. Kwa hiyo kila ninachotoa kukupa wewe ujue katoa mume wangu.
Ndio kamsaidia mume mwenzie. Sheme hii ni shida tu, miziki itakuja tena kuudi. Sawa kipindi kile naimba miziki yangu ya bendi, itakuja watakuwa wananitunza mimi. Siku hizi hata wenyewe kila papa mlima tajiki siwaoni. Wakina Aminie siwaoni. Amini ukimpiga niko Zanzibar. Niko Zanzibar nitapita sasa hivi takanyaga samaki. Takuja. Basi unione, unioni. Sasa miziki imeferi. Miziki imeferi. Mimi shemeji sasa hivi kwenye miziki yangu takuimba. Takuimba sana. Mitaku.
Sasa mwambie atumie taratibu. Umenielewa? Kawasagie watoto uje.
Sasa iweje?
Hizi karoti, hii karoti moja itumike siku 3.
Kutu. Unajua binti yako sasa anavyopenda kula.
Kwa hiyo hamna shamba humu shemeji.
Kweli lakini
Mwambie mdogo wangu atumie vitu taratibu. Sio anapika chakula mpaka kibaki.
wale watoto akibaki watoto wanapenda kula.
Shika.
Sheme ni kwa sasa yule mwenye nyumba.
60,000.
Ndio vile.
Nakupa kodi ya mwezi mmoja.
Na kweli kabisa sheme.
Shika.
Ndio wewe. Hakunaga mwanamke mwingine duniani. Hakunaga mwanamke mwingine Tanzania hii sijawahi kuona. Akitoka namba moja ndio unafuata wewe, afu ndio anakuja wengine hao akina mama wengine.
Msisitize hivyo vitu atumie taratibu.
Watoto sasa, watoto bwana hawajui bwana.
Sasa ukiendekeza tu shauri yako.
Mjomba.
Mjomba.
Mjomba bwana, pole bwana mjomba, pole bwana, nimesikia bwana.
Ni kwa kweli asante, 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 nishapoa mjomba, nishapoa. Nishapoa.
Mwaka wako huu.
Mwaka wangu ndugu yangu.
Maana nimeambiwa dada, mara mjomba.
Dada Jaja Josephina na Justina na Ngonga. Mjomba Josephina na Josephina Felix naye kule ndugu yangu. Juzi juzi tu nimetoka bi mkubwa. Mama yangu mzazi naye binti fundi vile. Mwaka wangu ndugu yangu.
Mjomba. Nakwambia
Lakini yote mapenzi ya Mungu, kazi ya Mungu haina makosa.
ni kweli, ni kweli. Bwawani sasa mpaka wamekuzoea mjomba. Unaondoka unarudi, unaondoka unarudi.
Kwanza ndugu yangu nikwambie kitu kikubwa nini ujue? Nawashukuru sana wananchi wote wa kitongoji cha Bwawani, wananikimbilia katika yote, jamii kwa ujumla.
Huwa hujapikwa unanukia. Ukikaa jikoni mchele si utakuwaje huu? Mchele mpya huu bwana. Wakwe.
Baba.
Kwema.
Safi, shikamoo.
Mara baba za wapi?
Safi. Vipi tena mbona?
Ngoja basi tusalimiane baba.
Ha?
Kwema.
Safi.
Kwanza nikushukuru baba.
Kwa lipi baba?
Mchele huu mmetoa mkoa gani? Mchopeko huu baba. Nimeubeba tu unanukia namna hii. Hapa hujapikwa.
Wewe moto wapi?
Mimi nimekuja nyumbani kwako kusalimia baba. Mkeo sasa ambaye mimi mwanangu. Baba, sio vizuri mume wangu kaita mchele mwingi karudi safari juzi sijui kitu gani. Nawashukuru. Mna moyo wa upendo na mnajua kama wazazi wanahitaji maisha.
Kwa hiyo kakuwekea mchele tu.
Haya, kaniwekea mchele. Na nafikiri
Kamaliza wote au mwingine kabakiza?
alienda kuangalia bajaji sasa, watu wa bajaji wako mbali. Nafikiri angeniongeza. Au angenipa na vitu vingine.
Sasa yeye kakupa mchele tu.
Mchele tu huo.
Sasa kakosea.
Aha.
Unajua mle ndani nimenunua vitu vingi mimi.
Aha.
Kuna vitunguu, karoti, umeona bwana, maharage, choroko.
Nyama vitaki.
Umeona bwana? Sio kama tuvitaki, nimeweka stoku.
Kwa hiyo unataka nikaongeze?
Yaani ndio sema mimi kwamba namlaumu mke wangu kukupa mchele peke yake. Mchele utakulia nini? Mchele yake maharage.
Kweli maana yeye
Sasa mimi baba nabeba mimi huu mpaka nyumbani. Ni mazuri twende nyumbani nikakugaia na maharage na vitu vingine vidogo vidogo.
hiyo sawa baba, kwa sababu yeye alichofanya amelalamika anaenda kuuza vitumbua mchele tupu vipi sasa?
Kakosea. Na mimi namlaumu sana kwenye hilo. Hata mafuta.
Ni kweli baba, ni kweli.
Unaenda kupikia nini huko?
Mimi mwenyewe nimejiuliza.
We baba, ngoja nikwambie kitu kimoja. We twende.
Tunaenda kuongeza.
Azo kuongeza, akupe na vitu vingine, maharage na vitu vingine.
Sawa, la msingi hilo. Baba akasema umenipunja mama. Kumbe pana mchele, pana nini, maharage, kunde, mbona njiani kuna kunde pia. Mafuta.
Yapo. Karoti, hoho, usijipunje baba. Umeona bwana?
Kweli, kweli.
Na vivyo na mafuta yamepanda bei. Kuna dumu mzima la lita 20 na mafuta.
Sawa, sawa, sawa.
Mchotee baba hata lita 10. Mpe. Wakati wake huu.
Lakini mume wangu mimi mwenzako, yani tu baba alivyopita hivi ndio
Niangalie vizuri kwanza. Leo inakuponza.
Basi mimi nipeni kwanza niende na mambo yangu baba.
Sawa baba.
baba.
Maana unajua mimi mwenyewe nimejiuliza maswali mara mbili mbili. Safari kupewa mchele tupu. Kipindi kile baba, choko, maharage, kuku, jogoo mwekundu.
Baba.
Ha. Yule mwekundu.
Mama, si ulikuwa unafagia kule, mbona unifagia mie?
Lakini baba, kwa nini hukupita njia nyingine mpaka upite njia anayopita mkwe wako?
Baba.
Kwa tatizo liko wapi mama?
Hakuna tatizo.
Nini shida?
Huu ndo muda wako.
Oh,
Labda nikwambie kitu kimoja baba. Sababu ya mimi kukufanya mpaka turudi hapa nyumbani.
Sisi wastaafu ndio kuongeza vitu.
Ile ni tekniki tu.
Aha.
Umeona bwana, ya kutaka wewe urudi hapa.
Basi wacha mimi niende na mchele wangu.
Ili nipate vithibitisho. Ngoja kwanza baba. Kwa sababu mimi naamini kwa jinsi alivyokufungia huu mchele uliobakia ndani kilo 3.
sio mchele huo mume wangu.
Mchele huu nimeugusa mwenyewe. Mchele harufu naijua, nimenunua mimi mwenyewe.
Na unanukia?
Nimenunua mpwapwa mchele huu.
Unanukia kweli?
Umeona bwana, unasikia hii?
Unanukia.
Mchopeko huu.
Na mimi nimepanga leo nikapiga mseto. Nitie choko pale.
Mseto leo baba utapikia mdomoni kwa sababu mchele lazima ubaki.
Sio mchele huo
Umenelewa?
Unabaki wapi?
mume wangu.
Subiri. Unanijuaga mimi. Mbele ya babako. Unanijuaga mimi.
Sasa mbona mnaishi ujanja ujanja? Umeniambia nije kuongeza vitu.
Subiri, sio ujanja ujanja baba. Yaani sababu mimi ya kukuleta hapa ni na mazumuni, mimi na ugomvi mkubwa na mke wangu. Mimi baba siku zote mimi nanuaga vitu vya stoku vya mwezi mzima au miezi miwili.
Yaani baba, mimi ningejua kama unatokea njia ile, mimi ningepita huku.
Huku kuna mtu huku, utapitia sehemu gani?
Ningeogelea na mchele wangu.
Na mchele?
Hey.
Sasa baba, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi mwanao na kisinai kubwa sana kusoma matumizi ya vitu vya nyumbani.
Nilipita kwanza mimi mchele nini?
So mchele uende nayo wapi baba? Mimi nimenunua kwa ajili ya familia yangu. Sawa wewe baba yetu, umeona bwana. Na huu ndio muda wako wa kula matunda yako, lakini sio matunda ya design ya mchele. Baba, mchele mchopeko huu. Mimi ndio maana kila siku mke wangu namwambiaje, nikinunua vitu vya mwezi mzima, vitu hata wiki mbili havifiki kweli baba.
Kiza nikwambie. Baba, nikwambie kitu. Japo kilo 5.
Za kufanya nini?
Punguza.
Ziende wapi baba? Mimi nina bajeti ya familia yangu. Au endi kokote. Ndugu zangu, kweli mnavyoona ni sahihi? Kweli huyu baba yangu, sawa, ni muda wake wa kula matunda yake. Lakini mimi na familia yangu, na bajeti ndani ya familia yangu, ni sahihi kweli mke wangu anachokifanya? Kuchota vitu vya ndani ambavyo mimi naweka kwa bajeti ya mwezi mzima, yeye anachota, mara mpe baba, mara mpe nani, ampe nani. So inaisikia siku nyingi. Mimi nakosa gani? Hapa baba. Hapa mna kilo 5 na kilo 2.5. Na mimi najua mchele niloleta au sababu kilo 3 tu ndani. Chakula changu cha mwezi mzima.
Baba una watoto wengi.
Sasa baba nimalizie basi ile mahari ulikuwa hujamalizia. Mimi mchele nitanunua.
Mali.
Sasa baba na wewe ulikuwa unapita njia hii, yani ni wakati una mimi mwenzako vitu nachukua tu, yani kama naiba. Sasa na wewe
Sasa mwanangu nikuulize swali na wewe. Na wewe unakosea. Hivi unajiibiaje mwenyewe?
sasa si ndio nakuonea huruma tena, inabidi tena.
Kulikuwa na sababu gani? Mimi nimelalamika njaa hapa. Nimelalamika mimi sijala.
Sasa babu utakuja hapa kunisalimia uondoke mikono mitupu, mimi siwezi.
Unajua hata mdogo wako anakusifia sana wewe kwa kuwasaidia yeye na mumewe. Uwasaidiaje wale?
Nawasaidia hivi hapa asubuhi tu katoka kubeba unga.
Haya, mdogo wako mlishe wewe, mimi unisaidie. Mume wako anahangaika. Mwanangu wewe umekosea. Mimi kweli nimeumia kubeba kile kiroba mpaka njiani huko afu kinaishia katikati. Mara bora kingeishia tumboni nikajua nimepata faida. Na nyang'anywa mimi mchele.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.